Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Acha nikuletee ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo. Ujumbe huu una kichwa kinasema jinsi ya kuchomoza katikati ya wengi walioshindwa. Jinsi ya kuchomoza au ya kutoka katikati ya wengi walioshindwa. Jamii zetu zimezungukwa na watu walioshindwa. Jamii zetu zimezungukwa na watu ambao wanapambana jinsi ya kutoka mahali walipo kuelekea sehemu nyingine. Na kwenye Biblia kuna baadhi ya maeneo watu wanakuwa ni wengi, wanasumbuka juu ya jambo fulani, wanatafuta jinsi ya kuchomoza mahali hapo, lakini wanakuwa wanashindwa. Sasa leo lengo langu ni kukupa baadhi ya kanuni au baadhi ya maelekezo jinsi gani utoke hapo ulipokaa muda mrefu. Yamkini umekaa kwenye utasa muda mrefu, umekaa kwenye ugumba muda mrefu, umekaa kwenye ndoa ambayo haina furaha muda mrefu, umekaa kwenye huduma ambayo haina mafanikio muda mrefu, umekaa kwenye familia au kwenye jamii ambayo hawakuoni kama vile hauna maana tena, haujafanikiwa. Sasa leo ujumbe wa siku ya leo na nikwambie jinsi gani unaweza kuchomoza au kutoka miongoni mwa wengi ambao wameshindwa. Tusome pamoja na mimi kitabu cha Marko mlango wa pili ule mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Ni habari ya muda mrefu, ni hadithi ya muda mrefu ambayo wote tunaifahamu. Labda naweza nikakusomea. Nasema, akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadhaa wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakalitelemsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu na asifiwe. Ninataka tuzungumzie kwa habari ya kuchomoza miongoni mwa kundi kubwa la watu ambao wameshindwa. Hili lilikuwa ni kundi kubwa la watu walikuwa wakimsikiliza Yesu. Wengine ni wagonjwa, hawezi kutembea wenyewe. Tunaona mtu huyu alikuwa amebebwa na ndugu zake, alikuwa amepooza, hawezi kutembea, hawezi kuhudumia mwenyewe, bali kulikuwa na watu wanne ambao walijitoa kwa ajili yake, walimbeba ili kumpeleka mahali ambapo Yesu anafanya huduma. Lakini ni kwamba walivyofika mahali pale, waliwakuta watu wengi ambao wana shida ile ile, wote wameng'ang'ania kumfuata Yesu. Kwa njia moja ya mafanikio ni kwamba wote wameng'ang'ania kumkimbilia Yesu. Haleluya! Heri kumkimbilia Yesu. Wote hawa walikuwa wanamsogelea Yesu ili waweze kupona, lakini ghafla walipofika mlangoni wakashangaa, milango imefungwa, watu ni wengi, hawezi kupita. Namna gani wapita hapo? Wakafikiria ghafla, akili za kimbingu. Yesu asifiwe. Mimi najua hizo ni akili za kimbingu. Ghafla wakafikiria kwamba okay, kumbe kuna dari. Mimi sielewi kwamba je, walizima ngazi kwa mtu gani au walipaa au walipitia wapi, lakini ni kwamba watu wanne wote walipanda juu ya dari hilo, walienda na mtu huyo juu ya paa, wakatoboa nyumba, wakatoboa hadi lile paa zima, wakaingia mle ndani, wakamsusia yule mgonjwa. Na Yesu ndio maana anasema kwamba akasema umesamehewa dhambi zako, na alipona pale pale. Sasa tunajifunza kitu gani mahali hapo? Jambo la kwanza ni kwamba matatizo mengi tulionayo maisha yetu, chanzo chake ni dhambi. Huyu alikuwa amepooza, tatizo la kupooza, lakini ni kwamba kwa nini nasema ni dhambi? Yesu alikutana naye akasema umesamehewa dhambi zako, na ghafla aliposamehewa dhambi zake akawa ni mzima, akatembea, akajitwika godoro lake, akatembea kwa nguvu zake. Kumbe dhambi ndiyo ilisababisha huo ugonjwa uwe juu yake. Yamkini unashindwa kufanikiwa kwa sababu ya dhambi. Yamkini mafanikio hayapo sababu ya dhambi. Yamkini kwa sababu ya uasherati unashindwa kujenga, unashindwa kusaidia watoto kwa sababu ya uasherati, umeshindwa kupiga hatua kwa sababu ya ukahaba.
Sababu ya dhambi ya pombe ni kwamba hivyo ndivyo ambavyo vilifanya mtu huyu awe chini ya kupooza, lakini aliposamehewa akawa ni mzima. Bwana Yesu na asifiwe. Tubu dhambi zako, hivyo sasa katoka. Tubu dhambi zako, hiyo ndoa yako, hayo mahusiano, hiyo kazi yako itakaa vizuri ukitubu dhambi zako na ukisamehewa. Haleluya. Jambo la pili ni kwamba unahitaji watu ili utoke hapo ulipo. Usiwe na kiburi. Hata kiburi kwamba naweza peke yangu, mimi najiweza, I know everything. No, hata kiburi. Huyu alipooza, yeye mwenyewe alishindwa, lakini alipata majayanti wanne wakambeba, kaenda naye. Walishangaa mlango umefungwa, sema hapana, haiwezekani. Wakazima visu huko, wakazima mikasi, wakazima ngazi, pale juu ya dari, toboa dari. Hawajali nyumba ya mtu, hawajali. Ni hao watu ambao wamesubutu. Yesu asifiwe. Unapaswa uwapate watu ambao ni wasubutu ili wakutoe hapo ulipokaa. Umekaa muda mwingi kwenye kiwango hicho, unahitaji watu wenye nguvu. Umepooza, usikae na waliopooza wenzako, kaa na wenye nguvu. Yesu na asifiwe. Biblia inasema chuma unoa chuma, ndivyo ulivyo uso wa mtu kwa rafiki yake. Tafuta vyuma vikunoe ili utoke hapo ulipo. Watu wanne walimbeba, walimtoa kwenye shida ya muda mrefu ya kupooza, ya kushindwa, walimtoa mahali hapo kwa sababu aliona kuna umuhimu kwa watu wengine. Usidharau watu, usidharau watu. Hujafa haujaumbika, wahenga wanasema. Lakini licha hivyo, haisi tu basi kupata watu hao, lakini pia unahitaji kumpata mtumishi wa Mungu mmoja mwenye nguvu za Mungu ambaye anaweza kusema, kukunenea neno la uponyaji kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye masomo yako, kwa habari ya kuona kuolewa. Unahitaji huyo. Huyo aliyepooza alihitaji neno la Yesu. Natambua kwamba kulikuwa na mitume wengi na watu wengi na Mafarisayo walikuwepo na wengine Masadukayo walikuwepo na makuhani walikuwepo, lakini hao hawakuweza kumponya. Lakini alipoenda kwa Yesu, Yesu alisema neno na akapona. Unahitaji kukaa mahali fulani, kulelewa mahali fulani, kwa mtumishi fulani mwenye nguvu za Mungu aweze kukuinua hapo ulipo, kwenye ndoa yako, kwa habari ya masomo, kwa habari ya ugonjwa huo, kwa habari ya makesi yaliyokuwa mengi, kwa habari ya vyeo kazini. Unahitaji mtumishi wa Mungu mtakatifu mwenye hofu ya Mungu aweze kutoa hapo ulipo, mwenye nguvu za Mungu akutoe hapo ulipo. Jambo la tatu ni kwamba usiruhusu akili zako kukatizwa tamaa na walioshindwa wenzako. Kulikuwa na wengi kwenye malango yale walioshindwa, wamekaa nje muda mrefu, wanamsubiria Yesu, wanasubiri foleni. Sikiliza, muda mwingine unapangua foleni, unapangua foleni. Jifunze kupangua foleni kwenye maisha yako. Hasa foleni inapangwaje? Unaipangua foleni na kuwa na watu sahihi kwenye maisha yako, wanakusaidia kupangua foleni kwenye viwango vingine. Yesu na asifiwe. Kwa hiyo unahitaji kwamba usiangalie walioshindwa wangapi, usiangalie nani alianza alishindwa. No, ni yeye mwenyewe. Lakini wewe kwa kuwa karibu na mtumishi wa Mungu fulani, kuwa karibu na Mungu na watu wa Mungu waliokubali kujitoa kukulea wewe, utatoka hapo ulipo. Haleluya. Kwa hiyo unahitaji vitu hivyo, unahitaji kusubutu. Jambo lingine ni kwamba unahitaji kuwa na nguvu ya usubutu. Mambo mengine unahitaji kupoteza nafsi yako. Mambo mengine utahitaji kuumia. Sikiliza, hawa watu walikuwa wamesubutu, hawakuangalia gharama za ile nyumba, hawakuangalia ile nyumba ni ya nani, lakini wenyewe waliofanya walisubutu na walifanikiwa, na walipopona hakuna aliyewadai, hakuna kesi yoyote kwamba tumeharibu nyumba yangu nini, hakuna kesi yoyote. Mambo mengine unayaogopa kwa sababu hujayafanya. Anza kuyafanya, anza kuyatenda. Unahitaji nguvu ya usubutu, ya kutenda, ya kuinuka na kufanya. Utawaacha wengi sana. Shida ni kwamba umekuwa ni mwoga sana, una hofu sana, umekuwa ni mwoga sana kwanza hatua zingine, una hofu watu, unaogopa wimbi la wengi waliotangulia. Unaangalia umri, unaangalia jinsia, unaangalia ukabila, unaangalia mataifa, unaangalia rangi za watu. Usiangalie hivyo, wewe ni wewe, you are unique. Unapaswa usubutu. Haleluya, Yesu na asifiwe. Unahitaji kusubutu ili utoke hapo ulipo. Hawa watu walikuwa ni wengi, walikuwa ni wengi, wengi ni wengi, hawana ajira. Serikali haina ajira, ajira hazipo, lakini ni kwamba Huyu mtu alikuwa amepoza kwa sababu ya dhambi. Hizo shida ziliingia kwenye maisha yake kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo ni kwamba ni kuacha dhambi zako, ndipo hizo shida, hayo matatizo yataacha. Yesu alisema umesamehewa dhambi zako. Alivyosamehewa zile dhambi akaenda akiwa ni mzima. Yamkini ndo mwingine, hiyo ndoa, hiyo familia, huyo mtoto, huyo mke, huyo mume, hiyo kazi, hiyo biashara inakusumbua kwa sababu ya dhambi. Onyo ni kwamba acha dhambi zako, acha dhambi zako, na hayo mengine yote yatakaa vizuri kabisa. Na kuahidi, acha dhambi na mengine yote yatakuwa ni salama.